Wenyewe na tukaanza kujikaba. Kwa hiyo tumeweka muda ambao tayari wachezaji wetu wameshauzoea kwenye saikolojia na kwenye miili yao, lakini itakuwa ni siku ya Jumapili. Jumatatu ni kazi na Azam Complex lazima tukubali ya kwamba ni mbali. Kwa hiyo ukiweka mechi saa 1 mpaka kufika nyumbani, kama mtu ametokea Tegeta, ametokea Bunju, maana yake atafika si chini ya saa 4 saa 5 usiku, na kesho yake anatakiwa amke akajitafutie riski. Kwa hiyo tayari huyu mtu umeshamnyima haki yake ya kupumzika. Kwa hiyo tumeweka saa 10 ili mechi imeisha saa 12, mtu amejitafuta mpaka saa 2 kafika nyumbani, anapumzika, anajiandaa na Jumatatu yake kuelekea kazini. Ndio sababu kuu ambayo zimetufanya tuweke mechi yetu hii saa 10 kamili jioni kunako dimba la Azam Complex pale Chamazi. Kuelekea katika mchezo huu ambao ndio mchezo mkubwa zaidi barani Afrika kwa weekend hii, na ndio mchezo wenye hadhi kubwa kwa weekend hii, na ndio mchezo maarufu kuliko michezo yote weekend hii, na ndio mchezo unaofuatiliwa zaidi barani Afrika kwa weekend hii kwa sababu nyingi. Makini mojawapo ni mchezo ambao matokeo ya awali yanatengeneza hamu kubwa katika mchezo wa marudiano. Kila mmoja anataka kuangalia nini kitatokea. Je, Power Dynamos ataweza kumzuia Simba siende kwenye maisha yake ya kawaida kwa maana ya hatua makundi, ama Simba ataendeleza ubabe wake wa kwenda hatua ya makundi? Lakini ukubwa wa Simba Sports Club ndio ambao unaofanya mchezo huu uwe na mvuto zaidi. Kwa hiyo mchezo kati ya mnyama Simba Sports Club na Power Dynamos ndio mchezo namba 1 wenye mvuto barani Afrika. Utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo, ndio mchezo wenye mvuto zaidi. Watu wote wanasubiri kuuangalia. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi chetu hii leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi kwa ajili ya kupata ile familiarity ya uwanja. Tangu tumeanza msimu huu hatujautumia Azam Complex, kwa hiyo isingekuwa busara tarehe 1 tunadumbukia pale Azam Complex, alafu sisi tunashangaa Azam Complex na Power Dynamos wanashangaa uwanja. Sasa ili kutengeneza mazingira ya uelewa wa uwanja, kikosi chetu hii leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex. Wapo wachezaji wengi ambao wanaifahamu Azam Complex, lakini wapo wengine ambao ni wageni katika uwanja Azam Complex. Kwa hiyo ilikuwa lazima na ni muhimu tufanye mazoezi hapo ili wachezaji wazoee mazingira ya Azam Complex. Ukiachilia mbali tu ile Azam Complex yenyewe, lakini kuizoea Mbagala. Unajua Bunju na Mbagala ni vitu viwili tofauti. Yote ni Dar es Salaam, lakini ni vitu viwili tofauti. Sasa lazima na wachezaji watoe Bunju, wapeleke Mbagala, wakazoee, ili siku tukiingia pale tarehe 1 inakuwa ni kazi moja tu ya kumpelekea mtu moto. Kwa kikosi kimefanya mazoezi pale Azam Complex, na tutumie nafasi hii kuwashukuru wamiliki wa uwanja wa Azam Complex kwa kutukubalia kwanza kufanya mazoezi pamoja na kucheza mechi katika uwanja wao, na tunawapongeza kwa hilo, kwa kuwa waungwana wa kiwango hicho, na sisi kama Simba tunawatakia kila laheri. Mazoezi yetu ya leo yamefanyika na kuisha salama, hakuna mchezaji yoyote ambaye amepata majeraha. Na kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos, wachezaji wawili pekee ndio ambao watakosekana, watatu. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye wote tunaifahamu kesi yake, bado anajitafuta kurejea katika ubora wake ili aanze kuitumikia Simba, na kwa mujibu wa maelezo ya kwanza madaktari ni kwamba Aish atarejea rasmi langoni ufikapo mwezi wa 10. Lakini vile vile mwingine ambaye atakosekana ni Henock Inonga Baka. Sote tunakumbuka aliumia katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, kwa hiyo atakuwa nje, na kwa mujibu wa madaktari atakaa nje yani kuanzia sasa takriban siku 10 mbele, kwa maana wiki moja na nusu.
Kwa hiyo mchezo wa dhidi ya Power Dynamos, Inonga Baka hatakuwa sehemu ya mchezo huo. Na wa mwisho ambaye atakosekana ni Aubin Kramo ambaye na yeye bado anaendelea kupatiwa matibabu. Aliumia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome na kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu, naye vile vile ataukosa mchezo dhidi ya Power Dynamos. Lakini wengine wote waliosalia wako timamu na wako tayari kwa ajili ya tarehe 1 ya mwezi wa 10. Tarehe 1 ya mwezi wa 10 ni siku ya mnyama kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa tuwekane wazi, sisi hatuendi kuandika historia ya kuingia ligi ya mabingwa Afrika. Sisi tunakwenda kuingia kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunakwenda kuingia kwenye vitu ambavyo tumevizoea Simba Sports Club. Hatua ya makundi Simba Sports Club ni njia ya kuelekea kwenye mafanikio yetu, na mafanikio yetu msimu huu ni hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kuingia hatua ya makundi. Tunafahamu mchezo ni mgumu dhidi ya Power Dynamos. Nyote mliona namna ambavyo walitusumbua nyumbani kwao, namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu, lakini wanakuja nyumbani kwetu Tanzania, wanakuja Dar es Salaam, wanamfuata mnyama, sehemu ambayo hakuna mtu aliwahi kutoka salama. Kila aliyekuja hapa kwenye hatua kama hizi amewahi kukutana na madhila mazito, na ndo hicho hicho anakwenda kukutana nacho Power Dynamos. Atajuta sare ya 2-2 aliipataje? Ni bora angekubali aishe nyumbani kwake, hapa kazi iwe nyepesi. Lakini madhali ameleta ubishubishi, niwahakikishieni tu kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 10 mtamsahau Power Dynamos, atapigwa na kuchakaa vibaya mno. Vijana wa Simba Sports Club wako tayari na tumeshawaambia hii sio timu ya kushindwa kwenda hatua ya makundi. Tumeinvest vya kutosha, tumefanya usajili mkubwa, na kama haitoshi, hatua ya makundi ni sehemu ya mapito yetu Simba Sports Club. Kuelekea tarehe 1 ya mwezi wa 10, viingilio tumeweka rafiki kwa kuzingatia uwanja wenyewe ulivyo, na hapa lazima tuwekane wazi kwamba uwanja wa Azam Complex ni uwanja mdogo mno kwa upande wa Simba Sports Club kwenye eneo la mashabiki. Inaingiza mashabiki 7,000 pekee. Kwenye mechi kama hizi, mfano msimu uliopita tunakwenda kucheza na Primeiro de Agosto, kwenye mechi kama hii tuliingiza watu 47,000. Maana yake ni kwamba mwaka huu, msimu huu, watu 40,000 hawatakuwa na uwezo wa kwenda kumuona mnyama akicheza dhidi ya Power Dynamos. Watu 7,000 pekee ndio ambao watapata nafasi ya kwenda kumuona mnyama akimgegedua Power Dynamos. Kwa hiyo basi, mashabiki wa Simba niwaambie na niwatahadharishe, tunao muda mchache mno wa kununua tiketi. Anayehitaji kwenda kuandika historia ya kuipeleka Simba hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kunako uwanja Azam Complex, tiketi yake anunue sasa. Yaani nikimaliza hapa press conference na tiketi ziwe zimeisha. Na hilo kwa wanasimba wala halina shida, ni moja kati ya mambo madogo mno. Kwa hiyo wanasimba, tiketi mzunguko ni shilingi 10,000 na tiketi zimeshaanza kuuzwa kwenye kwa.
Kupa tiketi moja ya Platinum bwana Kaniki, ukamuone mnyama siku hiyo. Usiwe kazini lakini. Imepita hiyo eh? Si wote mmekubali? Ni mkongwe, tunajifunza mengi kutoka kwake, si ndio bwana? Tunampa tiketi moja bwana Kaniki akamuone mnyama siku hiyo. Kuhusiana na wenyeji wetu Power Dynamo, wenyewe wanataraji kuwasili hapa nchini kesho Alhamis tarehe 28, na wanataraji kuwasili majira ya saa 12 jioni na shirika la ndege la ATCL. Kwa hiyo kwa wale ambao wangependa kwenda kuwahoji na kuona namna ambavyo wanakuja, basi uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere itapokea wageni kutoka Zambia kuja kumuona mnyama. Watapokea wageni kutoka Zambia wanakuja kwenye mechi hiyo. Lakini waamuzi wenyewe wanataraji kuwasili Tanzania siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 9, na waamuzi wetu wanatoka katika mataifa mbalimbali. Mwamuzi wa kati anatoka Libya, mwamuzi msaidizi namba 1 anatoka Tunisia, mwamuzi msaidizi namba 2 anatoka Misri, na mwamuzi msaidizi namba 4 kwa maana ya fourth official anatoka nchini Libya. Ukiangalia tu seti hii ya waamuzi unaona ni kwa namna gani huu mchezo una interest kubwa na CAF, na ndio maana waamuzi wametoka katika mataifa makubwa makubwa huko, tena mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuja kuamua huu mchezo. Huu mchezo CAF wanaotolea macho kweli kweli, wanamwangalia kijana wa Super League. Unajua baada ya mechi hii inayofuatia ni Super League. Kwa hiyo wanakwenda kumwangalia kijana wa Super League anafanya nini katika mchezo huo, na itakuwa ni aibu iliyopitiliza eti timu ya Super League inakwenda kucheza tarehe 20 Super League alafu haipo group stage ya CAF Champions League. Niwahakikishie tu kwamba Simba Sports Club hatuko tayari kuwa na hiyo fedheha. Yaani Super League inachezwa na sisi tupo group stage ya CAF Champions League na tiketi yetu anayo Power Dynamo. Kuelekea katika mchezo huo, sote tunafahamu ya kwamba Azam Complex ni uwanja mzuri, lakini ni uwanja mdogo kulingana na mahitaji ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande wa hamasa hatutafanya ile hamasa very intensive, kwa sababu unaweza ukatia watu mzuka alafu ukashindwa kuwabeba, ukashindwa kuwaweka pale uwanjani. Kwa hiyo tutafanya ile ado ado tu, wakati huo tukikusanya nguvu ya kuja kufanya hamasa kubwa bab kubwa ambayo haijawahi kutokea duniani kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly kwenye African Football League. Lakini kuelekea mechi yetu dhidi ya Power Dynamo tutagusagusa kidogo tu, kwa sababu watu 7,000 Simba Sports Club tunajaza dakika 2 tu uwanja ule. Na mimi niwaambie tu kwamba mara ya mwisho Azam Complex kujaa uwanja ukapendeza, mara ya mwisho ilikuwa 2013, ilikuwa ni Azam FC dhidi ya Mbeya City. Ndio mara ya mwisho ule uwanja ukajaa ukapendeza. Tunakwenda kuujaza tena baada ya miaka 7, kuujaza ukapendeza, yani kila sehemu watu wakakosa pa kukaa. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Sasa kwenye mchezo huu dhidi ya Power Dynamo pale Azam Complex, Simba Sports Club tuna programu yetu maalum. Mechi hii tunaitumia kama maandalizi kuelekea mechi yetu ya Super League. Azam Complex ni ndogo, kwa hiyo ni rahisi kufanya mazoezi pale ili utengeneze kitu. Na hapa nazungumzia zaidi kwenye eneo la ushangiliaji. Mara kadhaa tumejaribu kufanya nini ile kushangilia kwa pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inashindikana. Sasa Benjamin Mkapa uwanja mkubwa, kwa hiyo watu wakiimba hapa wasikiki, yani kama unajiimbia mwenyewe tu chumbani. Sasa Azam Complex ule uwanja ni mdogo. Sasa tunataka tukajaribu kwa pamoja kwa mara ya kwanza kuimba uwanja mzima. Kwa hiyo katika mechi hii pamoja na mambo mengine ambayo yataendelea, lakini kwenye maeneo ya majukwani huku Simba Sports tutatumia platform hiyo kujiandaa na namna ya kushangilia kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo katika mechi hii kutakuwa na kitu maalum cha ushangiliaji. Kwenye jukwaa la mzunguko lile la upande huu ambao unatazamana na VIP, Pale litakuwa ni jukwaa maalum la wanasimba la kuimba kwa pamoja. Tukifanikiwa kuimbisha Azam Complex yenye watu 7,000, tutaweza kuimbisha Benjamin Mkapa yenye watu 60,000. Kwa nini tutafanya siku hiyo? Upande huu ambao tumeuchagua ambapo ni mita 100 kutoka kwenye goli kwenda kwenye goli ni mita 100. Pale tutapanga watu maalum wanaitwa choir masters kwa ajili ya kuwaimbisha mashabiki wote, na haitochukua muda mrefu. Itakuwa ni zoezi la dakika 2 tu ili tuone ni kwa namna gani watu wetu wanaweza kurespond. Unajua kuna mtu anakaaga mpirani, rafiki yangu, utafikiri zile hisia zimekatwa, yani ametulia, yani kama hakuna kinachoendelea. Sasa wale watu wa design hiyo hatuwahitaji kwenye hili jukwaa la pembeni huku. Na ile jukwaa ili kulielewa vizuri tunalita jukwaa la zaka za kazi. Kwa kwenye jukwaa la zaka za kazi ndio mwenye uwanja. Kwa hiyo kwenye jukwaa la zaka za kazi hili tunataka tukae watu wa kazi ambao watashangilia mwanzo mwisho. Na dakika 2 tu, tukifanikiwa kwa dakika 2 kwa pamoja kuimba na kushangilia, basi project yetu itakuwa imefanikiwa pakubwa na tutakwenda kuimplement hiyo Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos. Nini tutafanya? Lile eneo lina mita 100. Kwa hiyo kila baada ya mita 20 atakaa mtu kwa ajili ya kuwaimbisha watu. Na hapa niwaambie wale mashabiki wetu wa Simba Sports Club, halitakuwa zoezi la kucheza. Unajua kucheza wana style zile wanafahamu watu wachache. Hili litakuwa zoezi maalum la kuimba na kurukaruka. Kwa experience ambayo nimeipata kutoka kwa wenzetu, nikisema wenzetu hapa nazungumzia Wydad, Al Ahly, Raja, hao ndio wenzetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa experience ambayo nimeipata ama tumeipata kutoka kwa wenzetu hao ndio wataja wenyewe, kwanza wanaimba, pili wanarukaruka, tatu wanapiga makofi. Hawachezi. Sisi tunacheza sana staili na nini na nini. Sasa zile ni sio rahisi sana kumshawishi mtu ambaye hajui staili zenu aje aungane na nyinyi. Kwa hiyo safari hii itakachokifanya kikubwa ni kuimba, kutoa mlio ambao itakuwa ni nyimbo nyepesi sana, inajirudia. Ni mwendo wa dakika 2 tu, basi zoezi limeisha, watu wanakaa kuendelea na maisha. Kwa hiyo kwenye mita 20 za mwanzo atakaa mtu mmoja anaitwa Al-Qaida na kipande chake. Jukumu lake itakuwa ni kuamsha watu tucheze kwa pamoja. Mita 20 ya pili inayofuata atakaa mtu anaitwa King Vuvuzela kwa ajili ya kuamsha watu wa kipande hicho kuimba na kushangilia. Mita ya tatu inayofuata 20 nyingine atakaa mtu anaitwa Kisukari kutoka Mpira na Maendeleo kwa ajili ya kuimba na kushangilia. Mita 20 inayofuata inakuwa 80 hiyo, mita 4 hiyo, mtu wa 4 huyo atakaa mtu mmoja anaitwa King Faida kwa ajili ya kuwaimbisha watu wa pale. Alafu mita 20 ya mwisho unakamilisha mita 100, anakaa mtu mmoja ama kundi moja linaitwa Malaika Band. Wanavuvuzela moja kubwa hivi, akilipiga kama tarumbeta lile la nini lile, akilipiga lile likipigwa kutokea hapa mpaka Msongola watu wanasikia. Na anapajua Msongola? Mmeguna kwa pamoja, atukubaliane. Anasema amekumbusha ya Jwaneng Galaxy. Ndugu yangu, ujinga ni saa ya kwenda, sio saa ya kurudi. Yale ya Jwaneng Galaxy will never happen again kwenye maisha ya Simba Sports Club. Katu hayatokuja kutokea tena. Tunafahamu tulikosea wapi, hayatakuja kutokea tena. Kwenye football tunafahamu mambo huwa yanabadilika, lakini kila kitu kinatokea kwa sababu, na Mwenyezi Mungu anasema waja'alna kulla shay'in sababa, amejalia kila kitu kuwa na sababu. Simba kufungwa mchezo na Jwaneng Galaxy kulikuwa na sababu, tunazijua, wanasema nini, tumezi eradicate, tumeshazidhibiti ambazo haziwezi kujirudia tena. Kwa hiyo usitegemee Simba Sports Club akatolewa na Power Dynamos eti kwa sababu alitolewaga na Jwaneng Galaxy. Ujinga Saa ya kwenda. Huu ni muda wa kurudi Simba Sports Club, njia tunaijua, hatuwezi kupotea. Kwa hiyo sisi tunajua cha kumfanya vizuri tu Power Dynamos, yaani vizuri, wala hakuna, yaani tutamla bila chumvi. Nyi karibuni Azam Complex, mje muone maajabu. Mtamshangaa yule Power Dynamos kama ndo yule alijitutumua nyumbani kwao kipindi cha kwanza. Atakuja kuikuta Simba ambayo hajawahi kuiona katika maisha yake. Atakuja kuiona Simba ya ajabu vibaya mno. Na Simba kwenye mechi kama hizi za kwenda kuamua mustakabali wa Afrika, sisi tunacheza kwa niaba ya Afrika, kwenda kuamua mustakabali wa Afrika, Simba tunakuwa tofauti sana. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Ya Jwaneng hayo yalipita, tumeshajifunza, hayatakaa jirudie tena. Na ukitaka kuona ni kwa namna gani Simba tumeimprove wakati tunacheza na Jwaneng Galaxy. Baada ya hapo tumekuja kufuzu mara mbili tena very comfortably. Mara mwisho mwaka jana tumefuzu kwa ushindi wa kushinda mechi zote nne, haijawahi kutokea Afrika. Simba Sports Club tumefanya. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi ndugu yangu, na wana Simba wote wasikae wakaanza kukumbuka historia mbaya, kuna mazuri ambayo tumeyafanya.